Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kwa majina naitwa Mzee wa Tupolo. Angalia Sanga TV, endelea kusubscribe ndani ya Sanga TV. Mimi naangalia Sanga TV, endelea kunicheki mimi nikiwa ndani ya Sanga TV.
Oh yes, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 6 mwezi wa 7 mwaka 2023. Karibu sana katika nusu saa ya nguvu tuweze kukuangazia yale yote ambayo yameweza kupewa kipaumbele pamoja na kukolezwa kwa wino mkubwa kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo, na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa na support yako kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Na mezani kwangu leo hii nalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, lipo gazeti la Mwanahabari, gazeti la Habari Leo, gazeti la Machinga, pasipo kusahau gazeti la Uelekeo, lipo gazeti la Raia Mwema, gazeti la Sport Extra, pasipo kulisahau gazeti la Machinga, lakini lipo gazeti la Raia Mwema, pasipo kulisahau gazeti la Uhuru, ukweli daima, na gazeti la michezo kutokea pale nyumbani Tanzania. Na moja kwa moja tuanze rukuzi huu wa leo kwa kuweza kuliangazia gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti siku hii leo. Kuna habari picha hapa tofauti tofauti. Kuna habari picha ya kwanza hapa ikimuonesha Onana ambaye amekwisha kusaini, lakini pia amevalia uzi wa wekundu wa Msimbazi Simba kunako gazeti hili, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili inasema kazi imeanza Yanga ya nasa Kiberenge, kazi imeanza Yanga Sport Club ya nasa Kiberenge, yatumia saa 5 kupiga bao, yampa miaka 2 mkataba pale kunako kikosi cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa 6 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika pidani baadhi ya masaa wa Yanga walioondoka jana kwenda Malawi. Pichani ni baadhi ya mastaa ambao waliweza kuondoka katika uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kuelekea kule nchini Malawi ambako leo hii watacheza mchezo wa kirafiki katika siku ya uhuru wa Malawi. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Simba ya beba jembe la ASEC, Simba Sport Club ya beba jembe la ASEC Mimosas. Katika ukurasa 21 ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Onana huyu hapa, Onana huyu hapa anafanya mabalaa, amefunga magoli 16 huko katika ligi ya Rwanda. Je, hapa katika ligi ya Tanzania atafanya nini akiwa na Jean Baleke pamoja na Moses Phiri? Simba hii ni ya moto. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti hili linaendelea kuandika winga huyo Onana ameweza kusainishwa mkataba wa miaka 2 ili kuweza kuitumikia wekundu wa Msimbazi wa Simba wenye makao makuu pale mitaa ya Msimbazi Kariakoo. Kunako ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wagosi wavuta kitasa cha Zenji, wagosi wa kaya Coastal Union wavuta kitasa cha Zenji. Kunako ukurasa 22 na ukurasa 7 gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Azam FC ipo kimkakati zaidi, Azam FC ipo kimkakati zaidi, deal done, Mondi kifaa kipya Trafford. Monti kifaa kipya kule Trafford na transfer zone euro 600 milioni za mpeleka Trafford kuna kikosi cha Manchester United. Kutoka ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na mechi ya kirafiki leo hii Julai ambako Manchester United atakipiga dhidi ya Leeds majira ya saa 12 kamili za jioni ndiko ambako mchezo huo wa kirafiki utaenda kuchezwa. Na tukilioka kando gazeti la Mwanaspoti, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha winga ambaye amekwisha kusaini mkataba ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, Onana ambaye amesaini mkataba miaka 2, na habari hii inasema Simba Sport Club yatangaza kiraka Mkameruni. Simba Sport Club yatangaza kiraka Mkameruni apewa mkataba miaka 2, afunguka kuweza kufanya balaa kubwa kunako ligi kuu ya Tanzania bara. Asema yeye amekuja kwa ajili ya kufanya kazi na wanamsimbazi waweze kujiandaa kuweza kufurahia kila ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia miguuni mwake. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Nipashe linaandika Yanga yataja masharti matatu Mayele kuondoka ndani ya klabu hiyo. Yanga yataja masharti matatu Mayele kuweza kuondoka na kusepa ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ni baada ya kukataa milioni 408 Waarabu wamvuruga kichwa timu kushuka dimbani leo hii kuweza kucheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Nyasa Big Bullet kule nchini Malawi, huku masaa kadhaa wakisalia kunako nchi ya Tanzania wakienda na baadhi ya mastaa, lakini pia wakienda na wachezaji wa under 20 na wachezaji ambao wamekuja kwa ajili ya trial. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nipashe linaandika Firmino asajiliwa Al Hilal ya Saudia. Firmino asajiliwa Al Hilal ya Saudia. Kunako ukurasa 23 wa gazeti hili la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukilioka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha rais wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa akiwa na mchezaji Kibabage ambaye amekwisha kutia wino na kuweza kumwaga wino kuweza kuwatumikia wananchi katika msimu huu mwaka 2023-24. Na habari hii inasema Kibabage mchezaji mpya wa kwanza Young Africa. Kibabage mchezaji mpya wa kwanza Dar es Salaam Young Africa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yaondoka da kwenda Malawi kukipiga dhidi ya mchezo wa kirafiki kunako siku ya uhuru wa Malawi dhidi ya Nyasa Big Bullet. Katika ukurasa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba Sport Club yatambulisha jembe jipya Onana kutoka Cameroon. Simba Sport Club yatambulisha jembe jipya Onana kutoka Cameroon, yafunguka kwamba amekuja kuweza kufanya makubwa kunako ligi ya Tanzania. Hivyo washabiki wa Simba waweze kujiandaa kuweza kufurahia, lakini pia kuona kile ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kukibariki miguuni kwake. Twiga Stars mechi ya kirafiki dhidi ya Uganda kesho kutwa Lugogo. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika Mayele awavuruga viongozi wa Yanga Sport Club. Mayele awavuruga viongozi wa Yanga Sport Club, watumia masaa matatu kuweza kumshawishi aweze kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Yeye asema hayupo tayari kuweza kubakia na kuweza kusalia ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Asema anataka kwenda Uarabuni kutafuta changamoto mpya ambako huko ataenda kutafuta, lakini pia kuna ofa nyingi ambazo amekwisha kuzipokea mezani kwake, huku Yanga Afrika wakipandisha dau la Mayele kwa ile timu ambayo itakuja kumnunua, lakini wanaambiwa Waarabu wamekwisha kuweka kiasi chochote.
Cha pesa ambacho Young Africa itataka kilichosalia basi muda wote tuweze kutegemea kuona Young Africa wakimpa thank you Fiston Kalala Mayele, japokuwa viongozi bado hajaweza kukubaliana na hili swala. Katika ukurasa 23, ukurasa 4, ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tunaliangazia gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anawasili pale katika nchi ya Malawi, lakini pia pembeni wapo viongozi na wachezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii inasema Rais Dr. Samia atua Malawi kushuhudia Yanga Lilongwe leo. Rais Samia atua Malawi kushuhudia Yanga Africa Lilongwe leo kijipiga dhidi ya Nyasa Big Bullet majira ya saa 10 kamili za jioni. Katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Azam FC yaleta kocha Mfaransa kumsaidia Msenegal. Azam FC yaleta kocha Mfaransa kuweza kumsaidia Msenegal. Kunako ukurasa 23 ukurasa 9 wa gazeti hili la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Simba Sport Club yamtambulisha Mkameruni mfungaji bora Rwanda. Simba Sport Club yamshusha na kuweza kumtambulisha Mkameruni mfungaji bora wa ligi ya Rwanda. Yeye afunguka asema amekuja kwa ajili ya kazi, aipa ya Simba kiburi, lakini pia mashabiki, wanachama na viongozi wa Simba wafurahi, atambulishwa na kuweza kupewa mkataba wa miaka 2 kunako kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kunako ukurasa 9 na ukurasa 22 wa gazeti la Mwana Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Al Hilal yatangaza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Fabrice Ngoma. Al Hilal ya pale Sudan yatangaza kuweza kuchukua hatua za kisheria dhidi ya Fabrice Ngoma. Katika kurasa 23 wa gazeti hili la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bilionea Mo afanya kufuru sajili Simba, avunja mkataba wa nyota Mkameruni. Bilionea Mo afanya kufuru sajili huko kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, avunja mkataba wa nyota Mkameruni. Kunako ukurasa 26 na ukurasa 3 wa gazeti la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Wamachinga linaandika Twiga Stars yafuata Uganda mechi ya kirafiki Ijumaa. Twiga Stars yaifuata Uganda mechi ya kirafiki siku ya Ijumaa. Kunako ukurasa 23 wa gazeti hili la Wamachinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukileweka kando gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji mpya wa kikosi cha Simba Sport Club Onana. Na habari nyingine kunako gazeti hili kuna habari picha hapa ikionyesha wachezaji wawili, yupo Onana lakini pia yupo mchezaji ambaye amekwisha kusajiliwa pale kunako kikosi cha Yanga Afrika Kibabage. Na habari hii inasema Simba Yanga waanza kazi rasmi. Simba Yanga waanza kazi rasmi, huku Simba wamtambulisha Onana, mfungaji bora wa ligi ya Rwanda katika msimu uliopita akitokea kunako kikosi cha Rayon Sport, huku Yanga Afrika wakimtambulisha Kibabage, mchezaji hatari kutokea pale kunako kikosi cha Singida Fountain Gate. Huo ndio usajili wa kwanza kabisa kunako vilabu hivi vya Simba na Yanga. Nani anayefuata? Endelea kubakia hapa katika channel hii kuweza kujuzwa mengi ambayo yataweza kujiri. Habari nyingine kunako gazeti hili inaandika Tava yataja makocha timu zote za taifa. Taja yataja makocha wote wa timu zote za taifa. Uzi mpya wa Singida hadharani, uzi mpya wa Singida Big Stars hadharani. Ni uzi wa kuvutia, lakini pia ni uzi ambayo umekidhi vigezo vyote vya kuweza kuvaliwa kutoka ligi kuu Tanzania bara. Manchester United ya mtua Monti, Manchester United ya mtua Monti. Uganda yaifuata kickboxing, Uganda yaifuata kickboxing. Lakini Carlo Ancelotti kuiona Brazil, Carlo Ancelotti kuinoa Brazil. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Uelekeo, sasa tuweze kuliangazia habari kunako gazeti hili la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Tundu Lissu Antipas Lissu ambaye ni makamu wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na habari hii inasema Tundu Lissu upangaji vati ulete nafuu kwa wananchi. Tundu Lissu afunguka, upangaji wa vati ulete nafuu kwa wananchi. Habari hii imeweza kutolewa na makamu mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara ambaye ni Tundu Lissu, ambaye ameweza kuitaka serikali kuweza kuboresha mfumo wa kodi ili kuweza kuleta unafuu kwa wafanyabiashara na kuweza kuwalinda pale ambapo biashara zao zinapoyumba. Sema nchi zinazojali na zinazotaka wafanyabiashara kuweza kuendelea huwa zinakuja na upangaji wa vati ambao uko fresh, lakini pia uko salama kuweza kumlinda mfanyabiashara na sio kuweza kujali na kuweza kuangalia maslahi ya kodi tu pasipo kumwangalia mfanyabiashara. Katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kivumbi kipya bandarini, kivumbi kipya bandarini ni katika mswada mpya wa sheria uliowasilishwa bungeni ukipendekeza mabadiliko ya sheria ya rasilimali za taifa. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Madhumuni ya marekebisho hayo ni kuwezesha bandari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufikia viwango vya kimataifa vya kiutendaji, huku kuvutia nchi nyingine zaidi za kishehena kubwa kuna mizigo kutumia bandari za hapa nchini. Habari hii inaendelea katika ukurasa 4 wa gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika ajali ilivyoua 7 mpakani Tunduma. Ajali ilivyoua 7 mpakani Tunduma, watu 7 wameweza kupoteza maisha na kufariki na wengine 14 kuweza kujeruhiwa katika ajali ambayo imehusisha lori na daradara, bajaji pamoja na bodaboda katika eneo la mpakani Tunduma mkoani Songwe. Habari hii inaandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo. Na lori hilo lililohusisha kati ya ajali lilitokea jana katika kusababisha vifo vya watu 7. Picha ndogo ni bajaji ambayo ilihusika katika tukio hilo, na habari hii inaonyesha jinsi ambavyo bajaji hii imeweza kusagaswaga na haionekani ni jinsi ambavyo ajali mbaya hiyo iliweza kutokea huko mkoani Tunduma. Na habari nyingine kutoka gazeti hili inasema Samia amrejesha Kitila baraza la mawaziri. Samia amrejesha Kitila katika baraza la mawaziri. Soko la Tanzanite laanguka dhahabu iliimarika. Soko la Tanzanite laanguka huku dhahabu ikiimarika. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tozo ya mafuta yaibua mvutano. Tozo ya shilingi 100 iliyotakiwa kuweza kuongezwa katika mafuta Julai mosi mwaka huu katika kila lita moja ya mafuta imeweza kuibua mvutano kati ya wadau pamoja na serikali. Hali hiyo imeweza kujitokeza huku bei ya bidhaa hiyo ikiweza kushuka, lakini pia bei hiyo bidhaa imeweza kushushwa na serikali. Kutoka ukurasa 7 wa gazeti la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiachana na gazeti la Mwananchi, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Nipashe, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Nipashe. Kuna habari picha hapa ikionyesha habari hii inasema udanganyifu NHIF ndugu wanaona wapate kadi tiba. Udanganyifu NHIF ndugu wanaoa ili waweze kupata tiba. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kindani zaidi. Tafiti wabaini Uchafu hewa da umezidi viwango vya WHO. Utafiti wa baini uchafu hewa da umeweza kuzidi viwango vya WHO. Angalizo lao lawekwa wazi, wako hatarini kuweza kupata magonjwa ya kupumua. Katika ukurasa 7 gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lori laua watu 7 na kuweza kujeruhi 13, waokoaji wa ajali ya bajaji, bodaboda pamoja na gari. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga yataja masharti matatu kuweza kuondoka kwa Mayele ndani ya kikosi hicho. Yanga Afrika yataja masharti matatu kuweza kuondoka kwa Fiston Kalala Mayele ndani ya kikosi cha Yanga Afrika. Kunako ukurasa 7 gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mazungumzo maalum, Lissu ataja mambo matatu yanayomvutia utendaji wa Rais Samia. Lissu ataja mambo matatu yanayomvutia katika utendaji wa Rais Samia. Mwinyi azindua bima maalum ya Kiislamu Zanzibar. Katika ukurasa 23 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Nipashe, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanahabari, gazeti bora la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Samia apanga safu ya mapinduzi uchumi. Samia apanga safu ya mapinduzi uchumi, aunda tume ya mipango ya kuweza kuipambania taifa ikiongozwa na maarufu wa wizara mpya ya mipango ikiongozwa na Profesa Kitila Mkumbo, lakini pia aiondoa uwekezaji kwenye wizara ya viwanda na biashara na kumteua Mwandumbya naibu katibu mkuu wa wizara ya fedha, usimamizi na uchumi. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanahabari linaandika wizara Aweso amtumbua MD Kuwasa, wizara Aweso amtumbua MD huko Kuwasa, na Dr. Mipango atoa wito wazazi walezi kuhimiza watoto masomo. Dr. Mipango atoa wito wazazi na walezi kuweza kuwahimiza watoto wao ili waweze kufanya vizuri katika masomo. Katika ukurasa wa 22 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Profesa Mkenda, serikali itawekeza kwa walimu waliopo kazini na kuweza kulinda ajira zao. Profesa Mkenda afunguka, serikali itawekeza kwa walimu waliopo kazini na kuweza kulinda ajira zao. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Mwanahabari ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Mwanahabari, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inasema Dr. Rais Samia ni mipango wa mipango. Dr. Rais Samia ni mama wa mipango. Aonesha wazi namna ambavyo ilivyo na maoni mazuri ya taifa na kuweza kurudisha Tume ya Taifa ya Mipango na kuweza kuanzisha wizara mpya ya mipango. Profesa Kitila apewa jukumu la kuweza kuiongeza wizara hiyo mipango maarufu Tume ya Taifa ya Mipango. Wa uchumi wasomi nchini wampongeza na kuweza kusema nchi itakuwa inatakiwa kuwa na mipango ya muda mrefu kati ya muda mfupi. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 gazeti la Machinga ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga sauti ya wanyonge linaandika Manara aingilia kati mkataba bandari awavaa wapotoshaji. Manara aingilia kati mkataba wa bandari awavaa wapotoshaji. Katika ukurasa 7 ukurasa 9 wa gazeti la Machinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. EAU ya kunwa na uongozi wa Rais Samia ya mwaga mabilioni kuweza kuisaidia Tanzania. Na Profesa Mkenda awahakikishia walimu uendelevu wa mafunzo kazini. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na tukiliweka kando gazeti la Wamachinga, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Uelekeo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anakagua gwaride huko katika nchi ya Malawi hapo jana, ambapo aliweza kuwasili katika nchi hiyo kwenye siku maalum, mwaliko maalum ambao aliweza kupewa na rais wa nchi ya Malawi, ambao sherehe za siku au sikukuu ya uhuru wa Malawi zinafanyika leo hii, na Rais Samia aliweza kuambatana na viongozi lakini pia baadhi ya watumishi wa serikali pamoja na klabu ya Young Africa katika sherehe hizo ambazo zinafanyika leo hii. Na habari hii inasema maagizo ya Rais Samia yaanza kutekelezwa. Maagizo ya Rais Samia yaanza kutekelezwa ni ya vijana kuweza kujiajiri katika sekta ya mifugo. Afunguka, tusipojiajiri basi wimbi la ajira na ukosefu wa ajira halitokwisha hapa nchini. Katika ukurasa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ajali ya ua watano, ajali ya ua watano. Na habari nyingine inasema mafunzo ya ukatili DPA ahitimishwa. Mafunzo ya ukatili DPA yahitimishwa. Katika ukurasa 7 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Balozi wa Tanzania nchini Malawi Agnes Kayola amewasilisha hati za utambulisho. Balozi wa Tanzania nchini Malawi Agnes Kayola awasilisha hati za utambulisho. Wananchi ugenini mkono uwekezaji, wananchi ugenini, wananchi ungeni mikono kwenye uwekezaji. Katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa na imeweza kutolewa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. NFRA yaanza kununua mahindi. NFRA yaanza kununua mahindi na nakala za hukumu jinsi ambavyo zinachelewesha wananchi wafunguka, lakini pia watuhumiwa wataka serikali kuweza kuchukua mipango mikakati kuweza kuhakikisha kwamba hizo nakala haziwezi kuchelewa. TAA yahakikisha usafiri wa uhakika. TAA yahakikisha usafiri wa uhakika. Simba yaanza kazi rasmi. Simba na Yanga zaanza kazi rasmi, huku Simba wakimshusha Nana na Yanga wakimshusha mchezaji kutoka pale kunako kikosi cha Singida Big Stars. Unga wazua hofu ikulu ya Marekani. Unga jinsi ambavyo uliweza kuzua hofu katika ikulu ya Marekani. Na kila tu na wania tena urais Sudani. Kila tu afunguka na wania tena urais katika nchi ya Sudani. Katika ukurasa 22, ukurasa 7 na ukurasa 9 wa gazeti hili la Uelekeo ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nani kukumbusha ambaye ndio mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Lakini pia shukrani nyingi sana zikufikie wewe ambaye umekwisha kutupa support yako kubwa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Mwenyezi Mungu azidi kubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada. Kwa lugha rahisi naweza nikasema hii ndo tamati ya dukuzi na uchambuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Leo tarehe 6 ya mwezi wa 7 mwaka 2023. Mpaka hapa mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema na utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Lakini pia nakusihi wewe ambaye bado hujasubscribe channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kuhakikisha kwamba una support, lakini pia una push chombo hiki cha habari kuweza kukua na kuweza kuendelea kufanya kazi kwa ubora, lakini pia kwa weledi mkubwa hapa nchini kwa kuweza kubonyeza neno subscribe, lakini pia Bonyeza alama ya kengele moja kwa moja utapata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kutoka ulimwengu wa michezo, burudani, siasa, uchumi pamoja na habari zingine za kitamaduni. Lakini pia unayo nafasi ya kuweza kushare, kulike pamoja na kucomment kila video ambayo tunaweka katika channel hii. Mpaka kufikia hapa, mimi sina la ziada. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.